Hapo awali kumekuwa na tetesi sana ambazo kiuhalisia zilikuwa bado hazijathibitishwa, na mapema tu wiki hii pia weekend hii Marioo aliulizwa kuhusu hizo tetesi. Tetesi kubwa ilikuwa ni utofauti kati yake yeye Marioo pamoja na wasanii ambao wameshawahi kuwa karibu na Paula. Basically hapa tunamzungumzia Harmonize, lakini pia tunamzungumzia Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa ni ex wa Paula kabisa. Sasa wengi walikuwa wanahisi kwamba kuna utofauti kati ya Marioo pamoja na Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea ama kilichokitokea kati ya Harmonize pamoja na Paula, lakini pia pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, ambaye kwa sasa ni mama mkwe mtarajiwa wa Marioo. Sasa Marioo alikanusha kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yao. Basically hawezi kuingilia matatizo ambayo yanamhusu mpenzi wake na mambo kadha wa kadha. Lakini leo bwana, imeibuka moja kati ya clip ambayo inasambaa vibaya mno ikimuonyesha na kudhihirisha Marioo kwa kinywa chake akitamka wazi kwamba yeyote atakayemgusa Paula basi ameyatimba. Yani kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba ameshatangaza vita na watu wote ambao watamsema vibaya Paula, which is really good kwa mwanamke yeyote. Najua inaweza ikawa ni fahari na ni furaha pia kuona mpenzi wako anakulinda, mpenzi wako anakupigania, mpenzi wako anahakikisha hautoki katika nafasi ambayo yeye amekuweka. Yani heshima iko pale na hayuko tayari mtu yoyote akaichukulia poa heshima ambayo yeye anaithamini na kuiamini zaidi kutoka kwako. Lakini imetafsiriwa tofauti sana kauli ya Marioo kwamba ina maana hapa ni kama anasisitiza sasa kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize wawe makini sana kwa sababu hatokuwa tayari kuendelea kushuhudia ama kuona jambo lolote ambalo litamfika mpenzi wake Paula. Sasa kwa nini amefikia hatua hiyo na imekuwaje Marioo akawa na ujasiri wa kuzungumza hayo yote? Na interview ambayo imesambaa anayosikika Marioo akizungumza hayo ni interview ambayo ameifanya na Planet Bongo ya East Africa Radio chini ya mwanadada Lesa City pamoja na Rich Msafi, baada ya kumuuliza maswali kadha wa kadha alipoenda kwa ajili ya kufanya promotion ya wimbo wake mpya ambao uko na Mr Nice, inaitwa Shisha. Hebu msikie mwenyewe Marioo hapa, then tutarejea hapa kujadili kiundani zaidi. Kosa la Marioo liko wapi? Usahihi wa Marioo uko wapi? Maana wapo ambao wanamlaumu lakini wengine wanampongeza na kumpa eko kwa sababu ni sehemu ya kulinda mahusiano yake. Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe na kutana na notification. Tufuate pia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu tunatumia jina hilo hilo Hatua TV. Msikilize Marioo hapa, unipe mrejesho wako.
Mimi sidhani kama labda kama shida ya mpenzi wangu, sawa, napendana naye, naweza nikavaa ugomvi wake wote, lakini binafsi mimi sikutaka hiyo hivyo, na nilijua vitu vyote vinaisha. Sasa hivi mtu yoyote sasa, awe nani awe nani, awe mtu yoyote, mtu yoyote, unaelewa vizuri, yoyote yule, kwa sababu sasa hivi nisikilize, unaelewa vizuri, sasa hivi mchumba wangu kashamaliza nao watu wote, hana shida na mtu yoyote, kaamua kutulia na maisha yake.
Atakayemchokoza.
Amegombana sio na ex wake, wameshambana kishenzi, mimi nimeona, nimekausha. Unaelewa vizuri, kwa sababu ilibidi iwe hivyo. Hainihusu. Unaelewa vizuri mzee Sama? Maneno maneno wametupiana huko sijui hii na baba yake wa zamani, nimekausha kwa sababu hanihusu. Mambo yote yashaisha. Sasa hivi mtu yote, mtu wangu katulie sasa hivi. Hataki na mtu yote. Mtu yote sasa hivi. Unaelewa vizuri? Mtu yote. Kwa sababu mtoto katulia.
Ndio.
Hana shida na mtu.
Ndio maana tunasema amefulia.
Unaelewa vizuri, watu wanasema sikafulia, lakini mtoto yuko zake katulia, hana shida. Yuko sawa.
Okay.
Unaona kama kubadilisha maisha yake ndio bana. Yaani sasa hivi mtu yote.
Hapana, malizia.
Unaelewa vizuri? Yote. Kwa sababu mtu sasa katulia, mnataka nini?
Malizia sasa, mtu yote atafanya.
Yaani mtu yote sasa hivi. Mtu yote akiatimba sasa hivi.
Upo naye.
Wa mzee Sama. Taongea vizuri mkubwa wangu. Mimi
Yes, ni Marioo huyo akisikika namna ambavyo amejinadi, lakini pia ameweka wazi kabisa kwamba hatokuwa tayari kuona ama kushuhudia mpenzi wake akidhalilishwa, akionewa na kufanya mambo mbali mbali, kwa namna ya kwamba yeye saizi mpenzi wake ametulia, Na hayuko tayari ama hatoruhusu mtu yoyote yule achukulie advantage ya kumdharau. Sasa kupitia ukurasa wa East Africa Radio, na ndio ambao waliiposti hii video, lakini pia ilipostiwa East Africa TV, ila ilifanyika katika Bongo inaitwa katika kipindi ambacho cha Planet Bongo alichoulizwa Marioo. Sasa tafsiri ya watu wengi kwenye kauli ya Marioo imebase kwamba yes, jamaa saizi kakolea vibaya mno. Lakini kwa maoni ambayo nimeyaona kwenye peji hiyo na baada ya kupostiwa, mwingine anasema kwa mfano, anasema msimlaumu, wote bado wadogo. Huyo Paula na Marioo wote hao ni wa 2000, bado hawajakomaa kifikra. Mwingine anasema Marioo bado sana, una jeuri ya kulazimisha ya kulianzisha na mtu yeyote, we bado sana bwana. Anasema huna jeuri ya kulianzisha na mtu yeyote. Mwingine anasema vyovyote Diamond anakopika kila sehemu, kwa maana ya kwamba huyu yeye anaamini kwamba ile ongea ya Marioo anaikopi ya ambayo imefanywa na Diamond Platnumz, yani staili ambayo Diamond Platnumz anaitumia kuzungumza. Hizo ni kazi za mashabiki bwana, nadhani unafahamu vyema kabisa. Mwingine akasema wewe ni fala, bado hujapigwa na kitu kizito. Mwingine anasema acha mbwembwe bwana, tutakujia na ise haya bwana. Mwingine akasema tulia mdogo wangu, mapenzi unayajua kweli au unayasikia? Kumbuka ulisema wewe ni bikra na haukuwa na mwanamke yeyote zaidi ya Paula. Huo ni ushamba dogo, wewe ni mshamba sana, kumbe mpumbavu kiasi hiki. Tutamvaa tuone tunavyoyatimba. Huwezi kutufanya kitu chochote. Mtoto wa kike wanamchimba biti Marioo. Mwingine akasema kijana hakuna cha peke yako, labda kachonge wa mgomba. Mwingine akasema kumekucha. Anasema huyo dogo ana dash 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 siku hizi. Neno zito kidogo ambalo nisingependa kulitamka kwa sababu kwa mtu yeyote ambaye ana familia na ana dada sidhani kama ni neno zuri sana kulitumia. Mwingine akasema ila vijana mnajimaliza vibaya mno. Hivi kweli Marioo kusema haya leo na kujiapiza, kumbuka weka akiba. Mwingine anasema Marioo acha ushamba, usije ukajinyonga mpuuzi wewe. Kumbuka wao ni watu wa mjini kitambo. Mwingine akamwambia hii ni sauti ya mamlaka, tunasubiri utekelezaji Marioo, na hakikisha ulichokizungumza basi kinatimia. Hatutaki mboyoyo mboyoyo, tunahitaji uhalisia. So ni moja kati ya kitu ambacho amekisisitiza zaidi Marioo ni kwamba kwa sasa hayuko tayari ama hatarajii kuona mpenzi wake akiteseka, mpenzi wake akipata tabu, alafu yeye amekaa pembeni na kutizama. Amesema kwa lugha nyepesi yuko tayari kuingia vitani moja kwa moja ili aweze kumtetea, ili aweze kusimama vile ambavyo anahitajika, vile ambavyo watu wengine wanatamani kumuona amesimama kama itakavyo. Sasa kuna swali ambalo binafsi najiuliza hapa. Sijaona mimi kama mimi sijaona kosa la moja kwa moja la Marioo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe anavifurahia na ni haki yake ni pale ambapo anafurahia penzi la mpenzi wake, lakini pia ni sehemu ya kumfanya mpenzi wake ajione salama, ajione yuko sehemu sahihi na asijisikie vibaya anapokuwa na yeye. So ni haki ya kila mmoja kusifia kile ambacho anakiamini, ni haki ya kila mmoja kusifia kile anachokipenda, isipokuwa watu wengi naona wanamtag Harmonize, wengine wanamtag Rayvanny. Rayvanny anapost Insta story yake anafurahia watoto ambao wamemtembelea eneo alipo. Harmonize mwenyewe yupo kimya mara baada ya shows, hajajibu kitu chochote na watu wengi wanajiuliza kuhusiana na hayo. So Marioo kazungumza kwa nafasi yake, nadhani watu wengine sasa ambao kwa namna moja ama nyingine na wao limewagusa ama watakuwa na maoni yao kama hao wengine walivyoandika, basi watakuwa na maoni yao, lakini yeye ameshatoa ya moyoni. Nini maoni yako na wewe kama mmoja wa wadau wa burudani? Tuachie katika ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kutufuata katika mitandao yote ya kijamii, maana Hatua TV kuna sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.